Wale na Muturi, shangwe nderemo na vigelegele. Karibu, karibu, karibu. Unaimba kwa maringo. Asante. Unakuja kwa maringo. Karibu sana kiongozi wetu Justin Muturi. Karibu Laikipia. Karibu Laikipia. Justin Muturi, kiongozi wetu. Karibu, karibu. Asante, karibu. Asante. Eni, asante, asante, asante. Asante.
Mtu anaitwa Chebukati, mwenyekiti wa IEBC, mwezi Januari alitoa Kenya Gazette akasema kutakuwa na uchaguzi tarehe 9 mwezi wa 8. Mnajua hivyo? Sisi wengine tulikuwa katika shughuli ile ambayo Bishop, nataka kushukuru Bishop, wamesema kazi yangu ni kule bungeni. Unajua tangu tuwe na katiba mpya, yule ambaye anakuwa spika unachaguliwa na huwezi kuwa na constituency. Mnajua hivyo? Speaker hana constituency. Mnajua constituency ya speaker inakuwa wapi? Constituency ya speaker iko pale bungeni. Si hapa ni Laikipia East. Hapa ni pahali ya anaitwa Dedi. Yes, yeye ndiye mjumbe yule niko naye, ule mlinitetea kule. Labda wakati mwingine nyinyi, unajua nyinyi ndio wenyewe. Lakini kwa sasa lazima tumuheshimu, yeye ndiye yuko kwa kiti. Kabla Chebukati kutangaza yale ambayo alitangaza juzi mwezi uliopita, singekuja hapa Laikipia East. Hata kama nimealikwa, tuseme Bishop anialike, nitamwambia Bishop nakubali, lakini enda tu umjulishe mbunge wako huko kwamba nitakuwa huko, ndio asisikie kama nimevamia kwake. Mnanielewa? Lakini wakati huu sasa, tangu Chebukati atangaze yale ambayo alitangaza, sasa nitakanyaga kila kona tu, hakuna kuomba ruhusa kwa mtu. Sasa wakati huu hakuna mtu atauliza kwa nini ulikuja kwangu bila kuniarifu, hakuna. Sasa ni wakati ya sisi kila mmoja ambaye amejibwaga uwanjani kutembea kona zote. Na watu wengine wamesema, oh, ati muda umeisha. Muda hujaisha. Muda hujaisha kwa sababu ule ambaye alichaguliwa kuwa rais bado yuko katika kiti na anaendelea na kazi yake, na tunamheshimu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Si ni kweli? Ule mbunge yako hapa bado ndiye yako kwa kiti. Sasa lakini mnajua kwa tangu Chebukati atangaze, si wengine wamejitokeza pia? Hata hapa mimi nawajua. Unajua ni marafiki zangu wote hao. Kwa hivyo sasa wakati ndio huu. Kwa hivyo mtu kusema ati oh, kuna wengine walikuwa wametangulia. Unajua kutangulia, basi nyinyi ndio wenyewe ndio mwajua hiyo maneno kabisa. Na mimi nilikuwa, kwa sababu vile tuliingia bungeni, tuliingia kwa chama cha Jubilee. Na chama cha Jubilee kilikuwa kimeleta vyama vingi pamoja. Lakini nafikiri ilikuwa kama vile tulifanya chama, najua mimi na Rais Uhuru tulikuwa watu wa KANU wakati mmoja. Tukajaribu kuiunda nini, ikaleta kuwa na shida. Tukasema sasa hii kitu potelea mbali. Tukahama. Wale mlikuwa Nairobi juzi Jumapili, mlisikia Mheshimiwa Senator wa Nairobi Sakaja akiwaambia Wakati huo ni mimi nilijaribu, nilikuwa nimepewa jukumu ya kujaribu kutengeza kama KANU inaweza, hii kitu inaweza tengezwa ikiwe kitu ambayo inaweza patiwa mbele watu wainunue kweli. Ikashindikana. Ndo tukatengeza the National Alliance, TNA. Si mnaifahamu hata hiyo? Na mimi tukaenda kule tukashikana na chama ya URP mwaka wa 2013, tukaunda serikali pia. Lakini wale ambao wako mbele hapo kama chairman wanajua kama mkienda hii unasikia watu wanaingiana miungano miungano, eh? Itakuwa kama ile tulifanya Kasarani sisi tukiwa KANU mwaka wa 2002, tarehe 18 mwezi wa 3, tukiwa KANU tukameza katrakta lakini bila kuzima. Kakaendelea kunguruma miezi mitatu minne, kakachomoka. Na kutoka hapo KANU ikaanza kusambaratika. Kwa hivyo ndio vile umesema Bishop, ni kweli. Nimekuwa nikiangalia sana. Na nikiwa pale bungeni mimi naona hizi wabunge wote mimi nawajua. 349. Huwa wanashangaa sana mimi nikiambia wewe ni mbunge wa Laikipia North Sarah, wewe ni wanauliza huyu mtu kwani anajuaje? Na pia hata mkijificha, mimi unajua kuna wengine wako huku wakija kuomba kura wanakuwa vigogo. Lakini wakifika kule sijui wanaona wengine wanaanza kukaa kama kuku amenyeshewa. Kule wanakwenda, see, I'm sure you people here in Laikipia mnajua kuna wabunge mnawachagua wakija huku vijijini, wanawika kabisa, lakini kule jijini anakuwa jogoo wa shamba. Si mnajua jogoo wa shamba na hawezi kufanya nini? Lakini wote nawajua tu. So nikiwa pale mimi napima huyu ni wa chama gani, na kwa sababu ni haki kila mmoja apewe nafasi ya kusema maneno yake. Si mmemleta kule bungeni kuwakilisha. So mimi huwa nime stand maneno ya vyama sana sana. Bunge lililopita, na nimekuwa nikisema mara kwa mara, wale ambao mmenisikiza kwa radio, kwa TV, haya maneno nimekuwa nikiangazia sana. Nimesema hakuna makosa yoyote kwa chama kuwa na ngome yake sehemu fulani ya Kenya. Mnanielewa hiyo? Yaani everybody has their base. Ni kweli? Kila mtu awe na base yake. Lakini ukishakuwa chama ambao umesajiliwa, ni lazima uondoke pale kwa base uanze kutambaa katika nchi. Lazima utambae kule kwingine ndio uimarike. Na kwa hivyo vyama, nimekuwa mimi nikiwa pale bungeni nimekuwa nikistandi mambo ya vyama sana. Hebu niwaulize jameni, nione kama mnajua watu wa Laikipia ama nakuja kupeana hadithi ambapo watu, eh? Hiyo, lakini haina shida. Nimesema mambo ya vyama vya kisiasa. Mnajua vyama vingapi hapa? Kuna chama ya DP, eh? Kuna chama kule bungeni kinaitwa ODM. Mshakisikia? Eh? Ngome yake iko wapi? Eh? Mnajua base yake? Mnajua chama inaitwa Ford Kenya? Ngome yake iko upande gani? Na ANC huko huko, na Wiper? Eh? Basi hayo mmesema, Ndio nasema hakuna ubaya chama kuwa na ngome yake pahali fulani. Kwa hivyo hata hapa sehemu ya Mlima Kenya tuna haki ya kuwa na chama ambacho tunasema hapa ndio nyumbani ya chama fulani. One, ni kweli tupeane, tutoe, you know, we give credit where it is due. Our retired President Mwai Kibaki gave us a good trajectory of development. Ni kweli. Uhuru amechukulia pale, naye ameongezea zaidi. But sasa imefika pahali, because it is important. Infrastructure is important for any The problems of technology. Lakini uzuri vijana wamesoma sana. I'm saying infrastructure kama vile tumefanya for the last almost 15 years, 20 years is important. Lakini sasa imefika pahali lazima sasa tuangazie zaidi sasa the economic well-being of the person, of the individual, mwananchi sasa. Ni kweli mabarabara tumejenga na nini na nini, lakini sasa tuangalie vile mwananchi mwenyewe sasa ataweka pesa mfukoni mwake. Because si mabarabara ni za kuwezesha watu wapeleke waweze kusafirisha vitu haraka haraka. Sasa lakini sasa si lazima sasa tutoke hapo tumulike sasa mfuko vile mwananchi atapata pesa mfukoni. While at the same time addressing ourselves to the issue, key issues. Kweli hatuwezi kuwa tulipigania uhuru, wazazi wetu, mababu zetu walipigania uhuru, na iwe 60 years down the road ati elimu bado mzazi anaambiwa na anasema, "Oh, nataka siku," ati anatakiwa lipa hii, lipa kile. We must eliminate all forms of school fees and levies. We must do that all the way through. Wale ambao wanasonga kwenda university, the Higher Education Loans Board, those loans be transformed into grants. Wale ambao wengine wanaenda other tertiary institutions pia, kwa sababu let me tell you, many countries, vile tulikuwa tunaita Indian, these tigers of East Asia, Southeast Asia, they have grown through mambo ya kuwa skills, development of skills kwa vijana wao. It's okay to have watu maprofesa wako na hiki na, lakini utakuta profesa hawezi, hata hajui kuweka screwdriver pahali. Ile ati hii taa inaleta taabu, haelewi. We also must encourage skills development in our country. And again, hayo yote, we must free the parent. Mzazi tumpatie nafasi ajiendeleshe mambo yake. Kama ni mkulima, alime, lakini ati kile analima, sio ati analima ndio aende akalipe school fees. And I think we are at the right time for that take-off to address the issues of the economy for purposes of the well-being ya mwananchi. Kama ni mambo ya elimu, tuiangalie kwamba mzazi hana La kurudi nyuma ati wewe nitatoa vipi, nitatoa school fees wapi, nini, ati naitwa pesa ya kwenda michezoni nini. The government, this economy has grown. Si tumesikia rais juzi amesema he inherited a 5 trillion economy and is going to leave it at 13 trillion. That 13 trillion must have a bearing on the ordinary Kenyan. Kwa nini watu walipigania uhuru? It must have a bearing and it must translate to something that is beneficial to the mwananchi. And these are the things that, hii mambo ya kusema tulipigania uhuru na hakuna, things to do with education, things to do with health. Hizi ni vitu ambavyo serikali inatakiwa kusimamia bila kudai mwananchi pesa yoyote. Wacha yule ambaye anataka kule, ule, unajua mtu ukiwa mgonjwa, na tuanze na sisi wenyewe viongozi. We must improve our healthcare systems. Iwe wewe ukiwa kiongozi, ukiwa mjumbe, mheshimiwa, waziri, ukiwa mgonjwa unaenda pale hospitali hapa hapa tu Nanyuki town. Because kwani hiyo hospitali wewe ni binadamu tofauti na yule mwingine? Unajua lazima sisi viongozi lazima we must lead by example. That is the point I'm making. We must improve our healthcare delivery systems. Na wale madaktari tumesomesha katika nchi hii ni wataalamu. They are in high demand kwa nchi zingine. We must have faith in our own. Sijui kama tunaelewana? Lazima, because kama hatuwezi kuamini wale ambao sisi wenyewe tumefundisha, tumeelimisha, tumetumia pesa nyingi kuwaelimisha. Ati wale wanawadhamini zaidi ni wageni, ni watu wa nje. Then it means that we are failing as a country. Let us also arrest that situation because it leads to brain drain. Ni sisi wenyewe, we become all that poorer, all the more poorer. Wakati our experts, madaktari, wamesomea hapa, alafu wanachukuliwa ng'ambo. Alafu si viongozi, mtu akisikia kidogo anaumwa na kichwa, anaenda hospitali private. Kwa nini? Na mwananchi? So these are the things that we at the Democratic Party, among some of the things that we are focusing on, the economy for the benefit of mwananchi, healthcare, socio-economic issues which affect mwananchi. And I've said it is unfair ati nchi hii katika wizara 22 ni wizara moja ati inaambiwa ya youth. Na hata ikitengenezwa hiyo ya youth inakuwa department. Surely, are we being fair? The youth comprise more than 70% of the population of this country. If we mean what we say, that the youth should be the engine that drives the growth of this country, then we need to see it in government. All government ministries must be youth-centric. Na nimesema mara, mara kwa mara, mkiangalia pale nyuma, Mzee Jomo Kenyatta, ile cabinet alikuwa nayo ilikuwa ya very young people. And that's why they were able to dream and dream well for the country. And that's how Mzee Jomo Kenyatta was able to lay a very firm foundation for the development of this country, because he embraced the youth. That is what I intend to do. Mkinishika mkono, that you will see happen. Because we must believe in our own. We can't have 70% of the population na wamesoma. Hawa tunasema 70%. All of them, 99% of them have all gone through schools. So these are people who should be able to help Us grow. Actually, majority of the Kenyan youth wanataka kupewa opportunity. Give them opportunity to showcase their brains. So it's just an enabling environment that we need to create as a country. Ndio tuweze kuwa kama nchi zingine hizo tunasema East Asian Tigers. It is not too late. We can do it. It is doable. If others have done it, we can also do it ourselves. And we must begin by believing and trusting in our ability. Sisi wenyewe lazima tujiamini. We must have faith in ourselves. But not this youth. Kuna mradi nimeona juzi juzi umeanzishwa na serikali. Unakuta youth wanaajiriwa, wanaambiwa internship mwaka mmoja, 12 months. Alafu after those 12 months wanaachiliwa. You know it's not right. How those interns should be, these are the people I intend to make the champions of my fight against corruption in this country. Because a lot of the problems in this country are not as a result of lack of ideas. In fact, when you talk about budgeting, people budget for corruption. And we must tackle it. The people who should lead in that war are the youth of this country, because they stand to gain the most. And therefore, we should invest in them. Let us not just take interns for 12 months. After that, at where you're on your own. It is not fair. Hawa ndio wale. Alafu tena unajua tumepoteza pesa nyingi sana tukisema tunachunguza ufisadi. Ukisikia mtu mmoja amekamatwa amepelekwa kotini, siku ya kwanza ndio utasikia hiyo hadithi. For 5 years hautasikia ni nini kinaendelea. Mwisho unasikia unarudi kukuta yule aliambiwa ni alikuwa amepora mali, mko na yeye tu. Unashindwa kwani ilipotea wapi hiyo? The people to help fix this are the youth of this country. They stand to gain most. It cannot be at execution budget ya serikali. Now we are talking about over 3 trillion budget. But 30% of it, kwa sababu Auditor General for the last 40 years, kila mwaka anatuambia hii iliporwa, hii iliporwa, hii iliporwa. Wenye walipora wako tu humu humu tu. Surely, we would have to be, inasemekana it's only a fool who does, yeah, one thing, the same, same repeatedly, expecting different results. We must change that. Kwa hivyo, mimi watu wa Nanyuki, watu wa Laikipia, nimejitolea na nikasema kwanza, kabla ya kufanya ile mikutano, ile tunasema road shows kule, kwanza nije tuzungumze na viongozi. Nyinyi ndio viongozi. Nije tuzungumze kwanza, munielewe, na mimi pia nisikie kutoka kwenu, ndo nami niwaelewe. Ama namna gani? Ni vizuri kufanya hivyo. Kwanza tuzungumze pamoja, kwa sababu nikija napanda gari pale kwa barabara, tunakuja nasema, "Oh, mimi nafanya hivi, sijui ni gani." Tumesikia mambo hiyo. Ati tunasema hii sijui mambo ambayo, mambo mengine ya zamani sana inaitwa sijui Azimio. Ya, ilikuwa inaimbiwa Jaramogi 1964. Hadi sasa ndio tunaimbiwa sasa. Sasa mmesikia vitu kama hivyo? Ukiuliza ni wangapi hapa walikuwepo? Ndio sasa tunaanza kuimbiwa. Na tukija pale kwa barabara, muziki, lelo, lelo, hiyo ilikuwa inaimbiwa Jaramogi 1964. Hiyo ndio sasa surely we need to focus into the future, but to do that, we need to understand where we are. Na kwa sababu ningetaka Pia kusikia kutoka kwenu kina mama. Unajua kina mama, you are the backbone of the economy. Si ni kweli? How is it that for close to 60 years we still talk about hunger? Zile vitu tulianza kusema tutapigana nazo kutoka 1963 mpaka wa leo tunapigana nazo. Surely we must change the way, because we say agriculture is the mainstay of our economy, contributing beyond 60% of our GDP. If we know that, how is it that we keep relying on mvua kutoka juu for our agriculture? When we come up with programs, tunasema tunataka kufanya irrigation, wengine wanaona nafasi ya kwenda kupora. Instead of seeing the advantage which will come to the country. Because you cannot talk about security of a country if people are hungry. We must be able to feed ourselves. Na ndio nimesema mara kwa mara, kwa sababu niliona kutoka kuanzia zamani, Wakenya wafanyabiashara kutoka mainly from around this area, the mountain. Even when Uganda was in a lot of turmoil, wafanyabiashara wetu walikuwa wanakimbia Uganda kununua cereals, mahindi, maharagwe. And it is cheaper there. Ile fertilizer wanatumia kule Uganda inapitia hapa Port of Mombasa. Si ni kweli? Kwani Uganda iko njia nyingine wanaleta mali yao ya kutoka nje? Inapitia hapa Mombasa. But today you go and look for fertilizer in Uganda. One bag of DAP, na DAP, kuna chama inaitwa DAP siku hizi, mlisikia, eh? Inaitwa fertilizer, mbolea. Hiyo mbolea hiyo, mfuko moja pale Uganda unakuta inauzwa 1,000, equivalent of 1,200 Kenya shillings. Mfuko huo huo hapa Kenya ukiinunua 5,700. So unajiuliza, how can that be? Ilipitia wapi? Kwa sababu hii ya Uganda ilipitia hapa, hii yetu inakuja hapa, haipiti. How is it that it can be three times, nearly four times? Four times more expensive. The answer is simple. Corruption. Corruption. So mkulima wetu ule analima hapa, tunamweka kwa shida nyingi sana. Because surely, kama amenunua mbolea bei hiyo kali hivyo, si hata kile atauza pia lazima kitakuwa bei ya juu. Na mwenye kuconsume ule anaenda, hata kama ni cabbage, ama kama ni carrot, ama, you know, whatever, the very basic, si lazima pia itakuwa bei yake itaenda juu. Then we complain that the cost of living is high. Surely, we must address this. How is it that for many years, many, many years, people have said, "Kenya, we can do a fertilizer factory here"? Wakati anytime hiyo ikitajwa, watu wako pale katika Wizara ya Kilimo, hiyo mambo inapelekwa namna hii, namna hii, inakufa. Nilisema juzi, and it's good, let me repeat it, kwa sababu labda sio nyinyi nyote mlikuwa pale. Kenya, ukitaka leo, bora uwe na pesa yako. Ukitaka kwenda Japan kuleta gari, si unaleta? Itapita pale Mombasa, itakuwa inspected, iko sawa sawa, sio mzee ile miaka 8 inakatazwa, si gari yako utaleta? Kwa nini Kenyans, ordinary Kenyans cannot be given the license walete fertilizer vile wanaweza kuleta magari? Si mnaona hapo iko kitu? We must address that. Lazima we must fix that so that wale wafanyabiashara wako hapa Laikipia, Nanyuki, eh? Mtu akitaka, unajua ile fertilizer ambayo inatakikana sana sehemu hii. So mfanyabiashara aende Japan, kwingineko, Iran, wherever, Leta fertilizer. Hiyo bei utakuta itaenda chini ya ile ya Uganda. But for as long as we have those cartels, the few, watu wachache tu ndio wanapewa permit, license ya kuleta hiyo mbolea hapa Kenya, itaendelea kuwa ya kunyanyaza mwananchi mkulima. And we must fix that if we are to address our agriculture. Kwa sababu vyote vinahitaji, tunahitaji tuwe, we must be holistic in the way we tackle the problem of growth and development. Wananchi wa Nanyuki, ndio nisiongee sana kwa sababu hata mimi ningetaka kuwasikiza. Unajua kama speaker mara nyingi sana hata, unajua, kwa sababu nimekuwa mara nyingi mimi sizungumzi kule. Sasa naweza ongea sana hapa. Ne? Nikiona nyuso zenu zinanipendeza. So naweza ongea sana. Lakini ni vizuri pia na mimi niwasikize. Ama namna gani? Haya mazungumzo, these are what we call consultations. Eh? Ndio na mimi pia nisikie, wakazi wa Nanyuki, East, West, sijui pande ya North kama wako, lakini tutapanga huko kote. Lakini let me also hear from you. Lakini niwaombe tafadhalini, wale ambao viongozi mmekuja hapa leo, first of all niwaombe, are you ready to join me in the Democratic Party of Kenya? Mtanishikilia tutembee pamoja katika safari hii ya kuokoa nchi yetu? Asanteni sana. Wacha na mimi pia niketi niwasikie. Ama namna gani? Ni sawa, ni vizuri hivyo? So nitauliza our MC tafadhali, wacha tusikie hawa viongozi yale nao pia wangetaka, na mimi nichukue kutoka hapa, alafu tusonge mbele. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Karibu, makofi, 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 makofi.
Na ni dakika 2, 2, 2, 2, haraka, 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 haraka. Ndio hiyo.
Okay, Madam Coleta.
Wow.
Habari.
Thank you very much, Eunice. Thank you, Fred Mwashigandi. Thank you, Mutembei TV. Yes, our viewers, good afternoon, good morning, wherever you are. Yesterday, I promised you, and the Queen is here to give the promise out. I told you the Kitengela will not be the same again because we've come here as Optiven. In fact, we are in the real deal. Happy Gardens is the real deal. If you are there and you are just hesitating, you don't know where to invest. The other day I was in Machakos, nikawaitia vitu safi, mali safi. Leo niko Kitengela, pia nimekuja kuwaletea vitu safi. The other day I was in Narumoru, our projects in Narumoru, Wema Gardens, nikawaitia vitu safi. Still I'm going there. Next Saturday tunakutana Narumoru. Why Optiven? Just come. Legit title deed, legit land. By the way, saa hii hata mkiniangalia, niko kwa ground. Hii ni mawe hii. I'm tossing a stone. Mawe kutoka hapa Happy Gardens. Just imagine. Nairobi, Kitengela, Kajiado, huwezi jua the difference. Zimeshikana tu hivi. People are running away from noisy town. People are running away from pollution. People are running away from all sorts of noise and pollution. Kitengela is the deal. Happy Gardens is the deal. The title deeds are ready. My friends here wamewaambia, these are my colleagues. Na ukituangalia tumevaa t-shirt ya red. Just the other day. Mwashigandi, ulipata maua? Sema ukweli.
Sasa kama Optiven tume make it our goal. Maua ni plot.
Thank you.
Yes.
Thank you. Eunice.
Yes.
Ulipata maua?
Nilishajishikia hapa plot yangu.
Ah, good.
Plot ni maua.
Oh, maua ni plot.
Haukuona vile tuko na t-shirt zingine zimeongea maneno. Maua ni plot. In fact, this is a campaign yenye inaisha na this month. We were saying that at least wenye tunaitishanga gift, mi nikiwa mmoja wao. Mi tayari I'm gifted. Title deed is in my pocket. Niliambia wanawake saa ingine tuachane na maua. Ati unasema maua, sijui nipelekwe vacation. Itisha Kitu ya maana yenye ina grow. Itisha title deed. Huyo mjamaa ako na pesa ya kununulia plot. And you know what we were talking about? You just pay 390. Tunakupatia 12,000 cashback. Ati uende ukajibambe na 12,000. Upeleke mtu wako sasa umnunulie maua ya ukweli. But already the title deed iko kwa pocket. Nani kama Optiven? Nani kama Optiven, Mutembei TV?
Hakuna.
Unalipa ploti, umepewa ploti, umepata title deed na umepewa 12,000 uende ukanunue sasa the real maua. So karibuni sana. This is the real deal. I'm on the ground as I promised you. Mimi nitakuwa naenda kwa ground. Mimi sitauzia kitu hamuoni. Leo nimekuja all the way from Nairobi. 10 minutes drive from Kitengela to this place. 1.5 kilometer off Namanga Road at KAG. Kampala University is here. Why Happy Gardens? Mashule. Kitengela International School is just on the other side, near our award-winning project by the name Victory Gardens. Ukienda hapo Victory Gardens, my friend, I think utaomba nyumba ya mtu ukae ndani. Hauta imagine uko Kitengela. Maji iko, solar street lights, stima iko kwa yani, and that place is a replica of this place. So what are you waiting? Just write interested. Eunice, give us your number again. Upatie diaspora, upatie locals, at least wasikie they should book something from Happy Gardens.
Okay. To my diaspora clients, our diaspora clients, I'm reachable on +254 721 910 603.